Watu sita wamefariki asubuhi ya leo katika ajali iliyotokea katika barabara kutoka Nairobi kuelekea Mombasa katika eneo la Makutano karibu na mji wa Machakos. Ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 4 ilihusisha magari aina ya Probox na Canter yaliyogongana ana kwa ana. Watu sita waliofariki walikuwa ndani ya gari hilo dogo lililokuwa limetoka Nairobi, ilhali Canter hiyo ilikuwa ikitoka Machakos. Dereva wa Canter anapokea matibabu katika hospitali ya Machakos Level 5 baada ya kupata majeraha. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya kutetea haki za wafanyikazi COTU Francis Atwoli amemkashifu vikali waziri wa huduma za afya Profesa Anyang' Nyong'o kwa madai ya kudinda kukabiliana na kashfa ya NHIF inayohusu matumizi mabaya ya fedha katika kutoa kandarasi kwa kliniki za kibinafsi nchini. Aidha, Atwoli amekashifu matamshi ya Nyong'o mwishoni mwa juma ya kukataa kukubali kuwepo kwa sakata hiyo. Nyong'o alisema kuwa sakata hiyo imebuniwa ili kuzuia maendeleo katika bima hiyo ya kitaifa ya NHIF.
And if the security agencies and those behind it fail to do so, COTU will institute for private prosecution of those who are involved and the Minister of Health, Professor Anyang' Nyong'o included.
Kando na hayo, shughuli za usafiri katika barabara ya kutoka Kitale kuelekea Webuye zilisitishwa kwa zaidi ya muda wa masaa 2 baada ya vijana waliojawa na ghadhabu kufanya maandamano katika barabara hiyo. Vijana hao wanateta kutopewa ajira katika mradi wa ujenzi wa barabara moja katika kaunti ya Transzoia. Wakiongozwa na diwani wa sehemu hiyo, vijana hao walifanya maandamano ya kumtaka mjenzi mmoja wa barabara mwenye asili ya Kichina kuajiri katika mradi huo na wala sio vijana kutoka mbali. Na mfungwa wa umri wa miaka 67 aliachiliwa huru ameapa kwenda shuleni kukamilisha masomo yake. Isaac Kinyua Mugambi, mfungwa katika gereza la Kangeta wilayani Igembe Kusini, alipata alama 288 katika mtihani wa kitaifa darasa la 8.
Ni ya national.
Mugambi amesema kuwa anayo ari ya kurudi shuleni baada ya kutoka gerezani ili kuendeleza masomo yake hadi chuo kikuu na kuiga mfano wa Kimani Maruge. Kinyua ambaye anataka kusomea sheria tayari ameshajisajili katika shule moja ya upili ili kuanza masomo.
Niliulizwa ni kazi gani napendelea, nikaguziwa kuna idara ya masomo na nikajiunga na masomo, kwa sababu hapo mbeleni niliwachia shule klasi ya 6.
Mugambi amewahimiza wafungwa wengine hasa vijana wajitokeze kusoma wanapokuwa gerezani. Agnes Penda, KTN Leo.
Tunaonana majaliwa ya Mwenyezi Mungu.